Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambie, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na za wali wangu, naomba tusikilizane.
Hivi mwalimu, wewe nikifanya vurugu nitaonekana mkorofi? Eh?
Kwa nini ufanye fujo?
Kwa hiyo namtoa mwali, mbona namtoa mwali wakati majibu hayajarudishwa? Eh? Nimefanya jambo la busara kupeleka barua, wao wanachukua maamuzi bila kushauriana kweli?
Katambuga, wale wana mamlaka na mtoto wao kama wewe ulivyokuwa na mamlaka na mdogo wako. Hebu kuwa mstamilivu. Pengine wanakamilisha haya alafu watakupa majibu yenu.
Kwa hiyo mimi pale nashiriki kama nani? Ndugu au jirani?
Kwani ungekataliwa usingeshiriki katika hili?
Ah, wapi? Kakwambia nani sherehe ya swala na alikuwa Simba?
Unakosea sana Katambuga. Kumbuka haya yanafanyika kama ulingo wa mila na tamaduni. Vile vile haya yanaweza kutokea hata kwako. Kumbuka hakuna sherehe ya mtu mmoja. Ya mtu mmoja ni furaha tu.
Unajua mpaka sasa mimi nitakuwa sieleweki. Sababu Batani nimemwaga naenda kuvaa sare. Unafikiri akinifuata itakuwaje?
Achana naye, wewe njoo kwanza, kisha tutaenda wote huko kwenye ngoma.
Ila naomba hiyo harufu yako isije ikawa mwilini mwangu.
Ah, wewe mbona hivyo sasa? Kwanza Batani atatokaje kwenye ngoma wakati ndio baba? Eh?
Mlango ufunguke.
Soe! Ameenda wapi huyo?
Yupo ngomani muda mrefu mbona?
Amekuachia funguo?
Mimi naenda huko huko, fungua kazi gani?
Sasa ukienda mwambie aniletee funguo.
Haya sawa.
Anaolewa? Yaani hata siamini. Na mimi nitakwenda ili nikamuone bwana harusi tu.
Sio peke yako mwenzangu, hata mimi sababu kiboko.
Lakini bora anavoolewa huko. Ingekuwa hapa angeolea watu kwa kweli. Na hapo Mwaija anaonekana roho yako kwatu, sababu kikwazo kinaondoka eh? Afadhali aolewe, watu tupange maisha. Yaani kila siku maugomvi, kila siku maugomvi. Yaani aende tu.
Bibi we, mwachege aolewe na yeye akaone mkate wa chumba.
Haya, ngoja tuone.
Mama Shata mwanao zidi kumfunda, leo kwa suruali, kesho yupo kwa mbunda. Yote haya kayataka batani, maneno ya mwalimu hakuyaweka kichwani.
Juma nataka tena Juma, kumnyima naona huruma Juma. Juma nataka tena Juma.
Vipi tena?
Muda wa kuamba ngoma huu.
Unaambana nani?
Si nilikwambia kabla mpigo wa kwanza.
Hebu Mama Shata, hebu tekeleza basi ili tumtoe mwali.
Kisado, hem nenda kafungue chumba huko. Ah.
Haya jamani. Naona tupumzike kwanza kidogo, alafu tutaendelea baada ya hapo.
Huyu basi.
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, Ukweli tu tuambiane, ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu,
Cha kufanya hapa ni kutafuta mwingine, maana hakuna namna. Na ukiona uelewi, achana nao, kwa sababu leo anakutenda hivi, na nina wasiwasi ukimweka ndani yule.
Yule ndo chaguo langu mimi.
Sawa, kama yeye wewe sio chaguo lake,
Kama mimi sio chaguo lake, mbona alinikubalia?
na kama wewe chaguo lake, mbona endelea kulandalanda hapa kijijini, mara kwa Mbunda, mara kwa huyu, na nina wasiwasi huko alipokuwa, si kama ana mabwana, na miongoni mwao wako pale kwenye ngoma.
Mimi naamini atatulia tu. Pengine alifanya vile kwa kutoamini, kaamini nitamuoa. Sasa hii ndo dhamira ya dhati. Hatatulia tu.
Yaani bora ungebaki kwenye msimamo wako wa elimu, ningekuona wa maana kweli. Kuliko unahangaika hangaika, hawa wanawake hawachelewi kubadilika hawa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu.
Wewe vipi? Ulizi au unataka kutuangukia?
Samahani na mtoto wa churupu.
Churupu ndio anaamba ngoma huko. Habari ndio hiyo. Tena usitake kutuharibia shughuli, iache kama ulivyoikuta.
Haiwezekani. Wewe acha hiyo habari zako bwana. Kuna hapa. Mimi haiwezekani bwana. Hakuna hapa. Wewe kweli. Haiwezekani.
Mwanangu leo kola wae mama mkiwa, nikugwelele choni mwanangu mama yako mkiwa.
Mwanangu leo kola mama mkiwa, niko choni mwanangu mamako mkiwa.
Baba, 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 mwali ndani hayupo.
Vipi kaka?
Nenda kanichukulie panga langu kwa somo yale azima.
Somo sikapita hapa naelekea ngomani au umesahau? Kwani imekuwaje?
Shemeji yako kaenda kuamba ngoma. Ndio maana mimi nasema wanawake wanaharibiwa na mwalimu. Kila siku wanawafundisha kuheshimu mila. Ona leo Churupu kaheshimu mila.
Kivipi?
Basi tu sababu sio kawaida yako.
Hebu tuachane na hayo. Vipi katika shughuli imeisha salama?
Mungu amesaidia. Imebakia hiyo kesho katika harusi.
Asante Mungu kwa kutuondolea ili dhohari na kutuletea neema kwenye uwanja.
Hivi mmesikia sifa za Churupu?
Hatujasikia shuga yangu.
Mpiga ngoma kaelewa goma mpaka anaulizia namba kwa kina Batani.
We, usiniambie. Unataka kuniambia fundi wa ume kamegewa hawala?
Nahisi mapinduzi ya kitanda muda si mrefu
Mi shida yangu kuona huyo Shata anaolewa, ayo mwingine hata aniguse.
yatakugusa vipi? Na wewe unataka mbaya wako apotee. Lakini tuendelee na kurudi nyuma, shoga yangu. Huyu mwali kaleta balaa pa Masaki.
Kafanya balaa au udogo wake ndio unamfanya wanaume wapapatike kama kuku. Wewe unadhani ingekuwa kurubembe kama mimi au wewe, yangetokea haya?
Watu wengi wameshangazwa na hilo pale ngomani, sababu wanachojua Shata hana mapenzi ya kweli.
Upo sawa kabisa. Unapoingia katika maisha ya ndoa, unatarajia kupata upendo wa kweli kutoka kwa mwenza wako.
Na asilimia kubwa ya minong'ono ilikuwa ni kwamba wengi wanatamani kumuona muoaji, na hii imetokana na wewe mwenyewe uliwafundisha kuwa maisha siku zote yanabadilika, kuna kupanda na kushuka.
Nafarijika sana kuona kwamba mmenielewa zaidi ya nilivyojielewa mimi mwenyewe. Hapa tunakwenda kuijenga imani ya upendo na sio mali wala fedha kwenye ndoa. Unajua, ubora wa mtu unapimwa kwa ulimi na matendo yake
Kwa hiyo pesa haiwezi kugeuza matokeo.
kabisa.
Yaani ukisikia dunia adaa, ndio hiki kilichotokea leo.
Hii ilo swala la kwamba ngoma ndio ya da. Kwani Churupu yeye ndo wa kwanza au sifa tu alizotoa mpigaji?
Sio hivyo Yaani adaa kupotea kwa mwali wakati kesho ndoa.
Ha? Kumbe nyuma amejili hayo.
Karagabaho.
Vipi tena ndugu yangu?
Kwenda zako huko. Mimi nimekuja hapa nataka tupigane mpaka hasira zangu ziishe.
Kupigana si ungwana.
Kwa hiyo kwamba ngoma mke wangu ndio ungwana.
He?
Nyoko, wewe si ndio umewafundisha? Unashangaa nini sasa?
Pole sana.
Ulia sasa kwanza
Rudisheni mwali wangu! Mbwa nyinyi, nitawaua.
Nani kachukua mwali wako? Unatafuta ubani?
Ndio, ndio.
Sawa. Niache.
Wow! Hey. Hebu niache na wewe.
Usiondoke, njoo kwanza.
Sasa wao wamemficha. Mimi nataka tuoneshane. Maana ni bora uhasama kuliko haya yanaendelea.
Yaani hata nyinyi mna makosa. Kwa sababu unajua wazi kwamba Churupu ni mke wa mtu. Mnaenda kumwambisha ngoma. Nini maana yake? Alafu haya mambo mimi nilishakataza. Nyinyi kwa nini mlienda kuyaruhusu ngomani?
Kwa hiyo ndio kaona bora mchukue na kuondoka naye.
Ukiona picha imebeba maana halisi ya tukio, ujue hilo ndo tukio lenyewe.
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane.
Cha kufanya tutafute mbinu ya kupata viwalo ili tumpeleke kwa Ngachala.
Sasa sikia, we kamata hiki kiasi, mwambie Ngachara alipie hicho chumba kabisa, sababu tushashindwa kumtoa muda huu.
Sawa, ila kesho tuhakikishe tumepata viwalo.
Hilo halina tatizo.
Ili nalo litapita. Isikufanye ushindwe kula.
Yaani swala sio kupita, swala litapita katika njia gani?
Si umesema kesho unaanza ufuatiliaji mkubwa? Sasa tatizo ni nini? Kula bwana. Kula.
Yaani siamini kabisa. Yaani mimi kutangaza ndoa ya mwanangu tu imeniponza.
Alafu mimi nashangaa. Kwa nini tunalazimishwa kumuoza Shata kwa suruali? Na baba naye kwa nini asingewapa majibu yao kama amekataliwa?
Mimi hapa mpaka kufikia kesho kutwa mwanangu hajarudi hapa. Huyo Katambuga atataja jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani? Haki ya Mungu. Yes, nataka tuchezeshane bundi hapa. Sasa subiri, ataona. Subiri.
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikono.
Tusikilizane